Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi. Halotel pamoja.
Jina langu naitwa Ali Mohamed Kambangwa, nafanya kazi hapa Bora, kitengo cha kati, kwa kutengeneza ngao upande wa pili. Moto umeanzia leo asubuhi kwa saa 11:30. Lakini moto unatokea, mimi nilikuwa nimekaa upande wa pili kule, nilikuwa nimekaa nilikuwa nimepumzika, muda mapumziko. Kipindi nakaa kama au kama moshi moshi hivi, kwa hiyo kumpata fundi umeme. Fundi umeme alipokuja pale, cha kwanza tulipofika hapa, kalikuwa upande wa pili umekata umeme, kwenda kuangalia jengo la pili ambao ni tofauti na hapa, akakuta umeme ambao unaanza kuwakawaka. Kwa hapa kukaa mara kidogo ndio umeme ukaanza kuchangamka, umeme moto ukaanza kuchangamka, na kuchangamka mara ndo jengo likaanza kulipuka. Ndio hivyo.
Majira ya saa 11 alfajiri, katika patrol zangu nimezunguka pale, nikaona kama kuna dalili kama ya mafuta mafuta kwenye mlango wa godown la Somochem. Nilipoyaona yale mafuta, alafu nikaangalia juu ya paa, niliona kama kuna dalili ya moto. Sasa ile dalili ya moto nikaangalia, nikaona kwamba kuna nini, nikanusa usawa wa ile geti ile, nikapata harufu kama kuna kitu kinaungua. Sasa baada ya kuona hivyo, ilibidi niende nimwambie fundi umeme anaitwa Musa ili akate umeme usije shoti ikaenea katika kiwanda kizima. Basi alipokata umeme ndio ikabidi nianze kufanya mawasiliano kwa viongozi wa kiwanda ili tuweze kuona kwamba tutadhibiti vipi huu moto. Nimepiga simu kwa viongozi wa kiwanda, nimepiga simu pia fire, nimepiga simu night support. Kwa hiyo gari ya polisi ya zimamoto ilifika hapa ya kwanza, alafu ikafika ya night support ikaja nayo, wakaanza kusaidiana kuzima moto. Ulikuwa sio mkubwa sana.
Ni Vijay kutoka AVS. Sisi nashughulikia biashara ya spare parts, tire na batteries. Amepata habari leo asubuhi kama saa 12 hivi, mekuja hapa, mejaribu kutoa mzigo nje, naona iko hapa yote nje tu mzigo. Nashukuru Mungu sisi imepata muda kidogo kutoa mzigo hiyo kutunza.
Ni vifaa gani hasa nyie ambavyo mnavyo hapo?
Sisi nashughulikia mambo ya spares, battery, tire ya magari mkubwa.